Tarehe 8 mwezi wa 8 2021 akiwa katika gereza la Ukonga, na ujumbe huu tuliupata kupitia Baba Askofu Mwamakula ambaye alikuwa ameenda kumtembelea. Sasa naomba niseme ama nisome kile ambacho Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa ameandika. Salamu kutoka kwa Freeman Aikaeli Mbowe. Hali yangu ya kiafya ni nzuri na hakika sina tatizo lolote na wenyeji wangu askari magereza Ukonga. Lakini nasikitishwa na jinsi hawa vijana watatu washtakiwa wenzangu ambao niliwakuta gerezani, lakini wamepigwa na kuumizwa sana. Wamepitia mateso makali ndani ya mwaka mmoja tangu wakamatwe Agosti 2020. Wakiwa kwenye mikono ya jeshi la polisi na mara zote wakishinikizwa kukiri kwenye kamera kwamba wanafadhiliwa na mimi kufanya vitendo vya ugaidi walivyotuhumiwa na wao. Niliamua kuwa na walinzi hawa waliowahi kuwa watumishi wa JWTZ ili kuimarisha ulinzi wangu baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana Dodoma na kuvunjika mguu wangu. Lakini pia siridhishwi na vitendo vya jeshi la polisi kuendelea kuwakamata na kuwaweka mahabusu viongozi, wanachama na wafuasi wa Chadema wanaojitokeza kusikiliza kesi yangu mahakamani. Hata hivyo, nawashukuru Watanzania wote wanaoendelea kuniombea na kuliombea taifa letu nchi nzima. Nawaomba sana Watanzania wenzangu popote walipo waungane na wasichoke katika kuendelea kuidai, kuitafuta na hatimaye kuandikwa kwa katiba mpya. Mungu awabariki na wapenda sana. Freeman Aikaeli Mbowe, Gereza la Ukonga, Dar es Salaam, tarehe 8 mwezi wa 8 2020. Huo ni ujumbe wa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwenu wa Tanzania. Lakini nami kwa kuhitimisha naweza nikawaomba tuendelee kumwomba Mungu kwa sababu Mungu wetu hajawahi kushindwa. Freeman ameshapitia mambo mengi katika taifa hili, kuharibiwa mali, kuvurugwa mashamba na kila aina ya uonevu, kufungiwa akaunti. Lakini katika yote kesi mbalimbali ambazo hata moja hajawahi kutiwa hatiani, tunaamini hata hili ambalo limetokea na liko mbele yake, Mungu atamvusha salama kama alivyomvusha kwenye yale mengine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.